Kwamba mnaweza kufanya vizuri. Kwako limekaa vipi?
Kwangu limekaa vizuri, tumefurahi, tumeenjoy. Yaani moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinatuingia kwenye akili zetu ilikuwa ni zile furaha. Yaani baadaye unajua sasa hivi kuna nyimbo inaitwa We Shabani we. Sasa hivi tulikuwa tunaimba we Mzize we. Ah, we Mzize Madobe. Ah, kafanya vitu vibaya sana watu wa TP Mazembe.
Kizinga, una talent ya kuimba?
Ah, vibaya mno. Vibaya mno mpaka niliwaimba mpaka wachambuzi. Ndio, wachambuzi unajua walitukatisha tamaa. Wachambuzi tusemeni kwa mazuri Yanga. Yanga imecheza kuanzia pre-season. Yanga haikupoteza mchezo hata mmoja. Tumefungwa na ngozi nyeupe tu, tena watu wa duniani huko. Mtu ambaye amecheza na Bayern Munich kamfunga, ndio kaja kutufunga sisi Yanga. Tofauti na yeye Hasbag hatukufungwa na mtu yoyote. Mpaka tunakuja kupoteza kwa Azam. Kabla ya hapo, kwa nini usizungumze ubora wa Dar es Salaam Young Africans? Fitness imeshuka kidogo, lakini timu ni nzuri kiasi kwamba wakirejesha ile fitness inakuwa safi. Mpaka sisi tulianza kuwaimba mpaka wachambuzi.
Sawa, talent yako ya kuimba nimeiona. Kizinga, Yanga alama 4. Aliyo juu yenu MC Alger alama 5. Wa mbele ni Al Hilal Omdurman alama 10. Vita iliyopo ni kati ya MC Alger, Dar es Salaam African pamoja na Tout Puissant Mazembe. Vita hii mtaishinda?
Tunaishinda tena kwa kishindo. Moja kati ya vitu ambavyo nataka niwaambie, kwanza Watanzania wanatakiwa waelewe. Unamwona Engineer Hersi baada ya mchezo kutamatika, Engineer Hersi kasafiri. Kaenda jana kushuhudia mchezo wa jana na alikuwepo pale na ushuhudia mchezo. Huyo kaenda kuchukua vitu. Nawaambia Engineer Hersi sio tu rahisi. Yule ni scout alafu ni mtaalamu wa kuangalia vitu. Yaani yule ameenda kuchukua nafasi ya General Machine kwenda kuangalia wale MC Alger wanafanya nini. Kachukua madini, kashakuja nayo anajua. Mimi nikwambia kitu kimoja. Tayari Ibenge, Al Hilal Omdurman wameshafaulu. Tayari wao wamequalify kuingia robo. Bado sisi huku tunajipapatua. Lakini wale ni ndugu zetu ahlan wa sahlan, tukikutana nao tunachukua pointi zetu tatu. Tukija hapa wale tulichowafanya CR Belouizdad kwa Mkapa unajua. Walikuwa wametuongoza kwa goli, walitufunga goli 3 kule kwao. Sisi nitakiwa tushinde 4, lakini tukashinda 4. Mpira ambao tuliwapigia pale ndio tunakwenda kuwapiga. Unajua Waarabu, moja kati ya watu ambao wana password za Waarabu ni sisi Yanga. Tumewafunga Waarabu huko Tunisia ambako wamekwenda Simba jana, tuliwaelekeza password. Mnakwenda kucheza na watu wa huko Tunisia. Nendeni mkacheze mpira tunaocheza sisi. Gusa achia twende kwao. Ndio maana unaona kabisa pale Chemaloni amegusa moja, ameachia, ameenda kwao, mtu kachukua kaweka. Na yule AHOUA alichokifanya, amefuata maelekezo ya Azizi. Azizi anawajua wachezaji, anakaa nao anawaambia, mdogo wangu Tanzania hii, usikimbilie kwenye mishanga, zinisikilize mimi. Azizi anamwambia mdogo wangu, ukichukua mali hapa weka. Unaona nilichokifanya mimi South Africa? Na weka fanya hivyo hivyo. Ndio maana unamuona AHOUA alivyoweka tu mali hapa hapa.